Kwa upande wetu Simba Sports tumejiandaa vyema tayari Mwalimu Selemani Matola na amezungumza kiufundi kabisa maandalizi yake kuelekea katika mchezo huo, na mimi ni simenti tu hapo hapo kwa Mwalimu Selemani Matola ya kwamba Simba Sports Club tuko tayari kwa ajili ya kwenda kwenye mechi ya ufunguzi wa ligi kuu ya NBC na tuko tayari kwenda kuweka heshima ya Simba Sports Club katika ligi kuu ya NBC. Tunafahamu umuhimu wa mchezo wa kwanza wa ligi kuu, tunafahamu tunatakiwa kuanza vema na kuanza vizuri mchezo huo. Kwetu sisi Simba, matokeo mazuri katika mchezo huo yana maana kubwa kweli kweli kwa ajili ya kuendelea kuweka mambo sawa sawa katika klabu yetu. Na nichukue nafasi hii kuwatoa hofu mashabiki wa Simba Sports wasiwe na wasiwasi wa aina yoyote ile kuelekea mchezo wa kesho. Wasiwe na wasiwasi baada ya kuondokewa na mwalimu wetu Fadlu Davids pamoja na wasaidizi wake mbalimbali. Hiyo kwetu haina athari ya aina yeyote ile, na wala hakutakuwa na mapungufu ya kiufundi kwa namna yeyote ile. Na Waswahili wana msemo wao mmoja kwamba msambaa mmoja havunji soko. Kwa hiyo sisi kwetu Simba Sports Club, pamoja na benchi la ufundi kuondoka, lakini kwa ubora tuliokuwa nao na aina ya wachezaji tuliokuwa nao na imani yetu tuliokuwa nayo kwa Mwalimu Selemani Matola, uwezo wa Simba Sports Club kufanya vizuri katika mchezo wa kesho ni wa 100%. Na tena niwaambie kitu kimoja, tutegemee kuiona Simba ya tofauti sana katika mchezo wa kesho kutokana na mabadiliko ya muda mchache ya kiufundi na ya kitaalamu ambayo yamefanyika kuelekea katika mchezo huo. Tutegemee kuona wachezaji wakijituma zaidi, tutegemee kuona wachezaji wakionyesha uwezo wao, na tutegemee kuona pattern nzuri ya kiufundi kutoka kwa Mwalimu Selemani Matola. Kimsingi ni kwamba kesho wana Simba tunakwenda kuiona Simba mpya, Simba bora, Simba ya kufurahisha kweli kweli. Baada ya kusema hayo, niwakaribishe ndugu zetu wa Fountain Gate katika mchezo wetu wa kesho. Tunaamini utakuwa ni mchezo mzuri, mchezo wa kuvutia, mchezo wa kumfurahisha kila mtu. Ni mchezo ambao Simba Sports Club tunaamini utakuwa na matokeo chanya kwetu na kwenda kupata matokeo mazuri. Tunaamini utakuwa ni mchezo mgumu kutokana na aina ya mpinzani ambaye tunakwenda kukutana naye, kwa maana Fountain Gate tayari ameshakuwa na uzoefu katika ligi ya Tanzania, msimu wake wa pili huu, kwa hiyo tayari ameshakwiva na yeye.